Yanga Mafia. Yanga haitaki kufanya makosa katika mchezo wao ugenini dhidi ya Rivers United. Hiyo ni baada ya kufanya umafia wakati leo Alhamisi kikosi hicho kikielekea Nigeria. Wawakilishi hao wa Tanzania katika kombe la shirikisho Afrika Jumapili hii watakuwa Nigeria kwenye uwanja wa kimataifa wa Godswill Akpabio uliopo Akwa Ibom katika jiji la Uyo wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 30,000. Msafara wa Yanga umepanga kuwapiga chenga wapinzani wao kwa kuamua kutofikia moja kwa moja katika mji ambao mechi itachezwa na badala yake wataweka kituo Abuja. Wakiwa huko watatumia takriban siku mbili za maandalizi ya mchezo huo, huku malengo ni kutoruhusu mabao mengi ili iwe rahisi kushinda nyumbani na kufuzu nusu fainali. Kuelekea mchezo huo Jumapili, msafara wa watu 49 unaohusisha wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa Yanga alfajiri ya leo Alhamisi ulitarajiwa kuondoka kuelekea nchini Nigeria kupitia Ethiopia, huku wakitamba wanaenda kupambana kupata matokeo mazuri. Akizungumza na Sport Extra, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema hivi na nukuu maneno yake: "Tunatarajia msafara wa watu 49 wataondoka nchini siku ya Alhamisi saa 12 asubuhi kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rivers United utakaopigwa siku ya Jumapili. Tunaingia katika mchezo huu tukiwa tumetoka kupoteza mbele ya Simba, lakini jambo la muhimu ni kuwa hatukupata majeruhi yeyote na wachezaji wote wana ari ya kuhakikisha tunapata matokeo. Tunatarajia kuwa na programu ya siku mbili ya mazoezi nchini Nigeria kabla ya mchezo. Beki wetu Mamadou Doumbia ambaye alikuwepo Mali katika msiba baba yake, tutaungana naye tukifika Ethiopia. Hivyo tunaenda tukiwa na kikosi kamili kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Ikitokea tumepoteza, lakini isiwe kwa mabao mengi. Hiyo itatusaidia nyumbani kufanya vizuri na kutinga nusu fainali, kwani tuna rekodi nzuri tukiwa nyumbani. Ingawa ninaamini wachezaji watafanya kazi yao vizuri, hatutapoteza, amesema Ally Kamwe. Yanga ambayo msimu huu ilianzia ligi ya mabingwa Afrika kabla ya kuangukia kombe la shirikisho Afrika katika michuano hiyo ya kimataifa msimu huu, imecheza mechi 6 katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, ikishinda 5 na sare 1, haijapoteza. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.